Nia yako katika neno la Bwana, ule ufahamu ambao umeupata utaonekana katika utumishi, katika utumishi. So tutaona katika ukuaji wako katika, yani atimo unakuwa, tutaona unaanza kutumika kwa sababu unadhihirisha ufahamu ambao umeupokea katika neno la Bwana. Mstari wa 10 na 11 nafikiri inasema tumesoma kwa pendo la undugu mpendane na nini na nini, nafikiri tumesoma. Maana ufahamu unahusika sehemu kubwa. Ufahamu unahusika sehemu kubwa katika utumishi. Ufahamu unahusika sehemu kubwa katika utumishi. Ufahamu unapokuwa mbovu, utumishi unakuwa mbovu. Ufahamu unapokuwa mbovu, na pia utumishi utakuwa mbovu pia. Unakuwa haiko sawa. Ndio sababu Paulo anasema mkeuzwe upya nia zenu. Maana mkikeuzwa upya nia zenu, hata utumishi, maana ufahamu wenu ukiwa mzuri katika kutokea kwa neno la Bwana, hata utumishi utakuwa mzuri. Na ufahamu wenu ukiwa mbovu, hata utumishi mtakaotoa utakuwa utumishi mbovu. Utakuwa utumishi mbovu. So utumishi unakuwa mbovu pia. So unakuwa haiko sawa. Inakuwa haya yote yaliyonenwa kwa Warumi 12 hayatafanyika kwenye nia yako. Mpendane, pendo lisiwe la unafiki, muhudumiane katika kuomba, mtumikiane katika kuomba na kuhudumia mahitaji ya watakatifu. So kama una nia, ufahamu wako kuwa mbovu, ukiwa una ufahamu mbaya, utakuwa maybe ukitoa hela kusaidia waumini wengine, unamsaidia mwenzako alafu unamsema. Una ufahamu mbaya, mbovu. Dhamira yako ni mbaya. Unaona? Tunahitaji pesa kununua kitu fulani. Unatoa hiyo pesa, sema pastor ninayo nitatoa. Lakini lengo langu si kwamba unataka tu kutoa isaidie. Lengo lako nataka wajue hela ninazo, hela ninazo. Hela sina shida pande ya hela, mimi ni mtu naweza kujitoa kweli kweli. Msukumo huo unakuwa ni mbaya. Andika kwamba jambo la tatu, tunapomtumikia Bwana. Jambo la tatu tunamtumikia Bwana na miili yetu. Jambo la tatu kuhusiana na moyo. Elewa ni kuhusiana na moyo. Inapofika kutumikia moyo, yani namtumikia Bwana kwa moyo wangu, tumesema chini ya moyo tunamtumikia Bwana kwa ufahamu wetu, tunamtumikia pia Bwana kwa miili yetu au mwili wangu. Kama ni mimi ni mwili wangu, kama zote ni miili yetu. Sasa kutumikia Bwana ni kutumikia mwili wake. Hakuna mahali utakutana na Bwana njiani uweze kumtumikia. Nimesema jambo la tatu, tunamtumikia Bwana na miili yetu. Tunatumia miili yetu kumtumikia Bwana. Tunatumia miili yetu kumtumikia Bwana. So kutumikia Bwana ni kutumikia mwili wake. So hakuna mahali utakutana na Bwana njiani uweze kumtumikia. Tusomee Wakorintho wa pili 6. Wakorintho wa pili 6, 19 mpaka 20. Wakorintho wa pili 6. Paulo, hawa jamaa uliwaandikia na waidiki. Uko wapi? Ndio huyu nimempata. Wakorintho wa pili 6, 19 to 20 nasema hivi. Aha, haiko. Haiko, ni wa pili. Nimesema wa pili. Hebu turuti wa kwanza 6 iko wapi? Ni moja, First Corinthians chapter 6 19 to 20. Au hamjui 19, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu na si mali yetu wenyewe. Roho ya Mungu inakaa ndani yetu. Maana yake si mali yetu. Sisi si mali, miili yetu si mali yetu wenyewe. Haleluya. Ni hekalu la Mungu, hekalu la Roho Mtakatifu. So lazima miili yetu itumike kwa kumtumikia Bwana. Kama tumenunuliwa, manake miili yetu imenunuliwa na Bwana ili mtumikie Bwana. Haleluya. Miili yetu imenunuliwa naye ili mtumikie Bwana.
So mwamini anatumia mwili wake katika kutumika. Mwamini anatumia mwili wake katika kutumika. Mfano, maombi inahitaji mwili. Kuomba wakati wote inahitaji mwili. Maombi inahitaji mwili. Twende Waefeso 6:18 to 19, Waefeso 6. Waefeso 6:18 na 19 inasema hivi. Inasema hivi. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Pia na kwa ajili yangu mimi nipate usemi wa kufumbua kinywa changu ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili. Wakolosai 4:2-3 pia tusome. Wakolosai 4:2 na 3. Tumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukurani, mkituombea na sisi pia, kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo ambayo kwa ajili yake tumefungwa. So huduma inahusisha mwili, unatumia mwili wa Yakobo 5:16, Yakobo 5 pia, Yakobo 5:16 inasema hivi. Yakobo 5:16 inasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. So licha ya kuwa umechoka, kuna kitu kinaitwa bidii. Licha ya kuwa umechoka, kuna bidii. Hata katika kuhubiri Injili kunahitaji mwili na kunahitaji bidii. Unatumika, haleluya. Unatumika, kunahitaji bidii. Mwili unaweza kuwa umechoka kabisa kabisa, umechoka, lakini bidii, unaweka bidii. Wakorintho wa pili 5:17 mpaka 20. Wakorintho wa pili 5:17 mpaka 20. Anasema hivi, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabia makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasi kwa vinywa vyetu. Twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu, mpatanishwe na Mungu. So mwili huu unatumika katika kupepa Injili. Mwili unatumika kwa kupepa Injili. Mwili unatumika kwa kupepa Injili. Na pia mwili huu unatumika kufanya shughuli zingine ambazo ni natural katika kanisa na mahali. Mwili huu pia utatumika kufanya kazi za natural tu, kupangusa, kupepa viti nini na nini. Mwili huu utasaidia katika hayo yote. So mfano katika Matendo ya Mitume, kanisa lilichukua waamini yaani katika Matendo ya Mitume tunaona kanisa waliwatenga waamini kadhaa, waliwachukua waamini kwa ajili ya kusaidia katika kazi ya meza. Kazi ya meza, meza hapa si meza ya Bwana ya kukula juice tamu ya Yesu na biscuit, mwili wa Kristo. Meza tu kabisa. For example, hao unajua walikuwa wakikutana mara kwa mara. Ona, hamwezi kuwa mnakuja kwangu ama tunaenda kwa Joshua au kwa Matthew ama kwa Hillary, alafu tunaachia Matthew, maana tumekutana as a family. Hallelujah. We are family. So tumekutana alafu mnaacha Matthew mke wake, utapata mke kumbe. Matthew na jamii yake, mke na watoto, hao ndio wanashughulika jikoni. Bwana ingisi ni kweli. So tukija kwa Matthew tumetenga Sister Milly, tukienda kwa mkutano utakuwa wakati wote tutakutana katika meza tutaka kushiriki pamoja chakula, Sister Milly, Sister Maki na ndugu Ilan. Ile ndio utakuwa pale kwa soto na make sure soda zinaingia vizuri vizuri. Una make sure mtu atumii mdomo meno kufungua, unakuwa naye mkononi sharp sharp. Sister Milly una make sure kila mtu amepokea mkuu mzuri ya kuku. Unaona? Napeana mfano. Mna make sure kila kitu kiko order. So tukienda tunajua kwamba tumechakua watu wa kufanya hiyo kazi. Haleluya. So hata kanisa la mitume kulikuwa na watu, kulikuwa na mashemazi katika kanisa.
Kulikuwa na mashemasi. So tuna wale wanatumika katika kuandaa mazingira pia ya ibada. Kulikuweko na waliokuwa kutumika kuandaa mazingira ya ibada. Kuhusiana na vyombo vya muziki pia vinaletwa, vinaunganishwa. Kale hawakuwa na muziki pale huko, usiseme muziki haikuwa, lakini nazungumza for nowadays. Hata hii kazi ile anafanya is a job. Unaona ni kazi anatumika kwa ajili ya Bwana. Kuna mtu atapokea hiyo injili itamsaidia, ataokoka kupitia hiyo injili ambayo imechukuliwa na ndugu pale. Haleluya. So ni kazi pia ya ku make sure kwamba hiyo simu haitingisiki sana, anafanya vizuri, mtu akiangalia aone vizuri. Sister Milia alichukua tu kidogo hapa, tukichukua matangazo hata isha dakika 5, anasema anafanyako hivi, ai, anafanyako hivi, yani hiyo mikono anataka awekelee mahali ajishikilie. Anasema anaangalia ndugu anachukua ibada mzima. Haleluya. Sasa unaweza ona, unaona sasa. So kila hakuna kitu rahisi. Alijaribu, alisema kai nachoka mkono. Aka tu dakika 3 hapa kanaleta shida. So si mchezo. Usimuone akichukua hivi ukasema hii si ndio kazi ndogo sana kanisani. Hakuna kazi ndogo. Wewe enda ujaribu. Na by the way, makanisa mengi wale wanachukua video, hata wamama, wasichana wanachukuanga, hata wamama. Mnafaa muanze kujifunza. Next time tukija hata sisi wala nakuambiwa ati ufanye, unaenda tu hapo unamwambia ile acha nikusaidie. Alafu una make sure si una stick. Mkono inachoka unajishikilia. Unajaribu kama 30 minutes, unasema nimejaribu. Unakuja unisaidie. Hivyo ndio unafanya.
Pia hiyo ni huduma.
Yaani huduma unatumika kwa ajili ya unatumikia waamini. Haleluya. Haleluya. Unakuwa unatumikia kanisa lako la mahali. So kuna usafi. Tuna masaa imeenda. Unataka kwenda? Naona masaa yako ya kutoka imefika. Sister Milisi, tuchukulie na yako kidogo tu kipande chenye kimebaki. Nataka nimalizie kipande chenye kimebaki. Ina moto kidogo. Ya, tumemalizia kidogo tu ndio tukija next tusianze na hii, tuwe tumeiweka tu. So hiyo unaweza kata hiyo, alafu